Kenyatta mjini Nyeri. Ahmed Bahajj alihudhuria hafla hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Hakika leo ni siku muhimu sana katika jamii ya Wakikuyu kutoka eneo hili la Nyeri, katika eneo hili hapa la mtaa wa Pembe Tatu. Hapa tuko katika makazi ya manyumba ya kigogo aliyewahi pia kushiriki katika kupigania uhuru wa taifa hili la Kenya, Mama Field Marshal Muthoni. Mama huyu ni mtu muhimu sana katika historia ya Wakikuyu na ukombozi wa taifa la Kenya, kwa sababu enzi hizo yeye alijumuika na wale wapiganaji wa uhuru hapa nchini Kenya, kina Dedan Kimathi na wale wenzake kutoka katika lile kundi la Mau Mau. Aliingia kichakani na kwenda kuwapelekea chakula. Tukikumbuka vizuri katika historia, aliweza kujitokeza akasema kwamba wale wanaume ambao wanaogopa kupigana basi watoe zile suruali zao wapewe wanawake ili waweze kushiriki katika kutoa sapoti yao. Leo ni siku muhimu kwake kwa sababu viongozi tofauti wa jamii ya Wakikuyu wamekuja kuungana naye kwa ajili ya kusherehekea na pia kukumbuka wale waliopigania ukombozi wa taifa la Kenya. Mtu muhimu sana aliongoza shughuli hii ni aliyekuwa mke wa rais wa kwanza wa taifa la Kenya akifahamika kama Mama Ngina Kenyatta, ambaye yeye ndio alikuwa first lady wa kwanza wa taifa hili. Kumbuka Marshal Muthoni aliweza kufanya kazi sako kwa bako na rais wa kwanza wa taifa la Kenya Jomo Kenyatta katika ukombozi wa uhuru wa Kenya. Kutoka pale basi alipewa vyeo na heshima na kuenziwa na rais wa kwanza wa taifa la Kenya kutokana na jitihada zake na ujasiri wake wakati yeye akiwakilisha wanawake katika ukombozi. Basi shughuli hii ya mashamra shamra hizi zilianza na wazee wanaume waliofika hapa, wakaungana kwa pamoja wakiwa tayari kwa shamra shamra hizi, walimtembelea mpaka kwake Field Marshal Muthoni, na kilichofuata kutoka pale alichinjwa kondoo, alichinjwa beberu. Hapo inakuwa inajitokeza tamaduni pande zote mbili, beberu ikiwa inamaanisha wabeberu wale ukoloni, alafu damu iliyomwagika ikiwa ndio ikatumika damu iliyomwagika kwa wale wapiganaji wa Mau Mau. Basi damu ile ilimwagika ikaonyesha ni kuungana, umoja wa wale wapiganaji. Alafu kama unatazama kwa makini pale, moja kwa moja walikata mafuta ya kondoo yule akaanza kuchomwa pale moja kwa moja, alafu nyama ile ikagawanywa kipande kwa kipande kwa wale vitukuu watoto wa waliopigania uhuru, kila mmoja akijitokeza na kudhihirisha kwamba anakula kipande kile cha nyama. Hii ni ishara kwamba ule umoja na usawa katika kugawa kile kilichopo. Enzi hizo watu walikuwa wakiishi namna hiyo. Na kutoka hapo basi Mama Ngina Kenyatta aliandamana na Field Marshal Muthoni wakaja paka katika eneo la jukwaa la wale wazee waliosalia katika eneo hili la Nyeri, na kutoka pale kilichofuata ni shamra shamra, sherehe, nyimbo za kitamaduni pamoja na mlo wa kukata na shoka, yote ikiwa wanakumbuka ile siku muhimu sana ya ukombozi wa taifa la Kenya. Mama huyu Field Marshal Muthoni basi kutoka pale alikuwa na heshima kubwa, na kwa sasa ametimiza umri wa miaka 92.
Maana simo kwani mimi naweka kwa kukumbuka bila nilikwenda kule msituni, si mbaya kunyoa.
Shukuru sana kwa huyu mama kwa kunipatia heshima hiyo, kuona ati hiyo nywele yake ni mimi mwenyewe nahitaji kuikata ya miaka hiyo yote, miaka 70. Hiyo ni heshima kubwa sana na ni heshima kwa nchi yote mzima, kwa sababu aliweka kwa kutafuta uhuru wa freedom ya nchi hii.
Kwake yeye leo ni siku muhimu ya faraja na furaha, hata unavyomuona mwenyewe akiwa anajiachilia katika lile densi la mila na tamaduni ya Wakikuyu.
Mimi ningependa kuambia mbele ya uchaguzi na nyuma ya uchaguzi tuweke amani, kwa sababu nchi hii ni yetu na hakuna mahali tutaenda.
Leo ni siku muhimu sana, na kama unatazama hapa nyuma, vigelegele, shamra shamra na nyimbo za furaha, kina mama hawa wakiwa wanafurahia. Na sababu kuu ya sherehe hizi ni kumwenzi ama kuwaenzi wale viongozi waliopigania uhuru wa taifa hili la Kenya.
A lot has been written about her struggle in independence. And today we were celebrating her because she actually did ask that we bring Mama Ngina Kenyatta To come and celebrate with her and sort of think through their days of the struggle before independence, as they also look at how far we have come with independence and what is currently going on in the country. However, she has kept her dreadlocks to just remind her the pain, and therefore there is no safer place to keep the dreadlocks than wrapped in the national flag of the country she fought so hard for.
Ripoti ya KTN leo Kivumbi 2022 Nyeri. Mimi naitwa Ahmed Bahajj na nikiwa na kina mama hawa tuna piga mstari chini yake.
Ni Ahmed Bahajj huyo ambaye aliweza kushuhudia sherehe hiyo ya kihistoria humu nchini. Mama huyo ambaye alifuga nywele zake na hatimaye kuamua kwamba azikate ili kwa ishara ya kuwaenzi wale ambao walipigania taifa hili ili kuweza kupata uhuru.